Ebana, Baraza la Sanaa Taifa BASATA kushirikiana na TCRA jana lilitoa taarifa ya kusimamisha kazi ya msanii Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Ni video yao ya ngoma ya Mtasubiri. Taarifa hiyo ilitolewa kwenye mitandao ya kijamii, I hope umekutana nayo. Kupitia EastAfricaRadio tumemvutia waya katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa Taifa BASATA, ananyosha maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo ya kumfungia Diamond pamoja na Zuchu ngoma yao ya Nitasubiri, na pia akitoa maelekezo mengine ili video hiyo iendelezwe kuchezwa kwenye vituo vya TV. Huyu hapa katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa Taifa anazungumzia zaidi tukio hilo.
Kwa maana kwamba kwa maana ya msanii au maamuzi yaliyochukuliwa. Kwa maamuzi yaliyochukuliwa ni kawaida. Unajua sanaa, kazi ya sanaa tunategemea walaji ndio wenye mapokeo na wenye kutoa feedback, mrejesho. Kwa hiyo hata ukiangalia katika sheria za baraza, sheria ya baraza ya mwaka 1984 ambayo imefanyia marekebisho mwaka 2019, lakini pia na kanuni zake za mwaka 2018 juu ya usimamizi wa maadili. Kikubwa kuna vigezo vya kuzingatia unapotoa kazi ya sanaa, ambapo la msingi kwamba uhakikishe kazi yako ya sanaa haihuzunishi au haileti kadhia au kakasi baina au kwa kikundi fulani cha hadhira ambayo umelenga kuipeleka kazi yako. Sasa ukiona umetoa kazi alafu kuna malalamiko kutoka pande mbalimbali, basi kwa mujibu wa kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa, kwa mujibu wa sheria zetu, tayari hiyo kazi ina kasoro. Na bahati nzuri kwa tukio kama hili, nadhani wahusika walitoa taarifa, bwana, hicho kipande ambacho kinalalamikiwa na jamii basi kifanyiwe marekebisho ili burudani iweze kuendelea. Kwa hiyo ukiangalia hata statement iliyotolewa na TCRA ni kwamba wataruhusiwa, kazi hiyo itaruhusiwa kuendelea kuruka baada ya wao kufanya hayo marekebisho. Nadhani msimamo wa upande wa Baraza la Sanaa la Taifa, lakini pia kama ambavyo umeona maelekezo ya TCRA ndio iko namna hiyo. Walishaandikiwa muda mrefu sana, zaidi ya mwezi uliopita. Bado hatujapata majibu ya kiofisi hadi sasa. Na maana BASATA unaisikia kwenye nani tu, kwenye kufungia. Hata kwenye matamasha, mafunzo, matuzo huwasikii, unasikia kwenye kufungia tu. Ni kweli. Mimi naamini hizo ni kauli za watu wachache, hata mimi mwenyewe sizielewi huwa zinamaanisha nini, kwa sababu wengi wanaona kiingia kwenye mitandao ya kijamii, akaunti za Baraza la Sanaa la Taifa, kuna matukio chungu mzima. Unaweza kukaa hata miezi 6 au mwaka hujaona tukio la mtu kufungiwa. Sasa ukisema kwamba BASATA inaonekana kwenye kufungia tu, kwa mtu kwa mantiki ya kawaida huwezi kuelewa hiyo inamaanisha nini.
Kwa hiyo labda mna nini cha kumwambia Diamond na Zuchu kuhusiana na hii video yao kwa sasa baada ya taarifa yao kufungiwa ngoma yao?
La kwanza ni kusikiliza yale maelekezo ambayo wamepewa na serikali, sababu ndio wasimamizi wa hizi tasnia, kwamba wafanyie marekebisho yale maeneo ambayo yanalalamikiwa na watu ili kazi yao iendelee kutrend na kuwaletea faida ya kibiashara, kwa sababu muziki sanaa ni biashara. Lakini pia lingine ni kwamba tunapokuwa tunatoa kazi ya sanaa, basi tujaribu kuangalia wakusudiwa au walengwa wa kazi zetu, ili tusije tukaibua mitafaruku au manunguniko ya hapa na pale, kwa sababu sote ni wamoja na sanaa ni kwa ajili ya kutuburudisha wote.